Fitness. Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion wetu wa Tanzania Khalfan Twaha Kiduku ambaye ndio amewasili jana hapa kutoka Morogoro kwa ajili ya kuja kumsapoti na kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba Hassan Mwakinyo champion mwenzetu wa hapa pia vile vile anapata ushindi katika pambano lake ambalo alicheza jana. Nakwaje?
Sure.
Fresh kama kawaida.
Sure.
Mambo mengine. Eh bana, fresh.
Fresh.
Mambo vipi?
Kama kawa bro, niambie.
Pole na safari.
Ah, asante sana bwana.
Karibu sana Dar es Salaam kwa kuja kutoa sapoti. Hongera sana kwa moyo na ushirikiano mzuri uliouonyesha kwa Mtanzania mwenzako Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Kitendo ulichokifanya kutoka Morogoro na kuacha shughuli zako na majukumu yako yote kuja hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba unampa ushirikiano mzuri Hassan Mwakinyo, mpa support kuhakikisha kwamba anashinda pambano lake dhidi ya bondia kutoka nchini Argentina, na amefanikiwa kushinda.
Yeah.
Na hongera sana kwa kupanda jukwaani na kumpa mkono na kufurahi wewe na Watanzania wengine.
Yeah.
Vipi unaweza kuniambia nini hasa kilichokuvutia na kilichokupa msukumo wa wewe kuacha shughuli zako Morogoro kuja paka Dar es Salaam kwa ajili ya kumsapoti Hassan Mwakinyo?
Ah, kwanza kikubwa ni uzalendo. Uzalendo sawa bwana, alafu mimi pia kama Mtanzania sawa, ambaye sina kinyongo na mtu, mimi nafanya maisha yangu, nafanya maisha yake, lakini pia kikubwa ni tunaitengeneza Tanzania, ushaona bwana eh? Kwa hiyo kikweli mimi nafurahi sana bondia Mtanzania hata akienda nje au pindi yupo ndani, lakini anapocheza na mtu wa nje yote, namwombea sana dua Mtanzania ashinde, kwa sababu ataposhinda sisi thamani yetu inapanda. Kwa mfano kama Francis Cheka, sisi Tanzania tusingejulikana bila Francis Cheka kwenda nje kufanya vizuri. Ushaona, kwa hiyo alifanya vizuri na wanaona watu wakaona, ah, kumbe nchi fulani bwana ina vipaji. Umeona, kwa hiyo ndio kadri tunavyozidi kufanya vizuri, nchi na nchi inatambua na Tanzania kuna mtu fulani anaitwa fulani. Ah, bwana uko vizuri, sasa hebu tuangalie na watu wengine. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah.
Vizuri sana.
Yeah.
Yeah. Vipi wewe kama wewe jinsi ulivyoona ushindi wake kutokana na mechi aliyoicheza jana, amecheza vizuri, na wewe kama wewe ulikuwa unapenda kuwashauri nini wadau wa mchezo wa ngumi na mabondia na mashabiki kiujumla, jinsi gani tunatakiwa tushirikiane ili kusapotiana sisi wana michezo tuweze kufika lengo husika na kuhakikisha kwamba mchezo wa boxing unakuwa juu kwa maslahi yetu sisi sote, na ili mfano iwe mfano wa kuigwa kwa nchi nyingine?
Ah, kwanza mimi napenda kusema sawa, kwanza napenda na kumpongeza Hassani, hongera sana champion. Sawa bwana eh. Kikubwa kuendelea kukaza, ushaona bwana eh? Na pia kikubwa ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hamna namba moja daima, unajua. Kwa hiyo kama hamna namba moja daima, lazima tufanye mazoezi. Ushaona bwana, kadri unavyozidi kupanda, basi kumbuka kwa nyuma kuna mtu anakuja hivi. Sasa na kadri unavyozidi kushuka, kuna watu wengine wanafanyaje? Wanazidi kunyanyuka. Kwa hiyo afanye mazoezi, na pia napenda kuambia na watu mashabiki wengine au mabondia wengine, tumtegemee sana Mwenyezi Mungu, sawa bwana eh? Tufanye mazoezi kwa bidii, tumshirikishe Mwenyezi Mungu kila aina jambo. Na pia mwenzako anapopata nafasi, basi tusiwe na roho hii, hebu mnyoshee Mungu amjalie, kwa sababu tunatengeneza Tanzania moja. Lakini tunapokutana ndani kama ndani, nyumbani kama nyumbani, unapocheza wenyewe kwa wenyewe, hapo inakuwa show show, kwa sababu mtu atakishinda ni sawa. Yes.
Nzuri sana. Vipi ikitokea chance na nafasi ya wewe kucheza naye pambano la hapa nyumbani Tanzania, je, upo tayari?
Ya, kwanza unajua kitu kimoja ambacho nataka niwaambie Tanzania. Sawa bwana. Mimi jana nimekuja nimemsupport Hassani, ushaona bwana. Lakini kama Watanzania wengi waliona pindi nilipopanda juu pale nikampa mkono kwa kumpongeza shosho, lakini mwenzangu akaonyesha sura fulani ambayo kama mtu fulani anifahamu au nini, sawa, lakini I don't care, sikujali hilo, sawa. Kwa Kwa sababu najua yeye kila mmoja anajua Mwenyezi Mungu kuna tabia ambazo amemuumba nazo. Sawa, yeye tabia kujisikia, mimi sina tabia hiyo. Sio, na mimi niko kula kila mtu, yani shosho, yani nipo hivyo kibampani. Sasa kiukweli akaosha kitu sio kizuri, na mimi chanzo cha kumtaka Hasani kipo hivi. Sawa bwana, Hasani kama Hasani mara ya kwanza kabisa wakati anacheza na ule Mfilipino. Sawa, aliniambia bwana Kiduku, mimi natamani kinoma unipigie Dulla Mbabe. Hasani Mwakinyo naongea hivi, naongea ndani, yani naongea ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Sawa bwana, nikamwambia poa, lakini japo kwa mimi moyo wangu unamtamani kama mpaka yeye alionyesha nidhamu fulani, nikashindwa hata kumtaja naye bwana kutaka Hasani. Sawa bwana, lakini kipindi Mungu amejalia salama, mimi nimefanikiwa kucheza na Dulla, kuna maneno akawa anatoa shiti katika mitandao nini, umeona? Kwa kile kitu nikaona kumbe mnafiki. Huyu jana siku tukaambia natamani mimi nimpige Dulla Mbabe. Leo nakuja kumpiga Dulla Mbabe, leo naongea shiti kuhusu Dulla Mbabe, ifo kwa Dulla Mbabe. Wewe kumbe ni mnafiki. Nilivyoona ni mnafiki ndio nikamtangazia vita. Sio, nikamwambia na wewe nakutaka. Lakini nitaka naambia Tanzania, hii itakuwa kama sasa tunampigia kelele, yani tunampigia gitaa mbuzi. Ushaelewa? Kwa sababu moja, Hasani hawezi kucheza mabondia wawili Tanzania. Sawa bwana, japokuwa amesema sijui wao tu anapigana na Levi, Make Dulla Mbabe mlevi au yule mtoto sijui alikuja hapa naye mlevi. Umeona? Ila naambia Hasani hawezi kucheza na mabondia wawili. Dulla Mbabe TWAHA Kiduku. Yaani mabondia anawaogopa, naongea kutoka moyoni. Kwa hiyo kila siku nikisema bwana bwana atapigana sijui tu bwana Hasani Mwakinyo hivi na hivi, yataishia ni longolongo. Na kama mimi naongopa saa au mimi vipi, mwambeni Hasani aje kusaini. Afu nitakuja kusaini. So kwangu mimi wala sio kwa Dulla Mbabe. Hao watu wanawaheshimu. Na ndio maana kwa sababu anamuogopa Dulla, ndio maana akaniambia mimi bwana natamani sana nipige Dulla Mbabe. Kwa sababu anafanyaje? Anamuogopa. Ushaona, ila leo kwa sababu anachezea watu wa kawaida kama hivi, ndio hivyo anampa watu piki kubwa, umeona bwana? Ndio hivyo, lakini mimi naambiaje? Shosho, mimi niko tayari, yani kwa sababu unaweza kwa niko tayari kucheza na Mwakinyo muda wote. Hata sasa hivi ukiniambia bwana niende nikatie wino nikamwage wino, mimi niko tayari. Na nimemwambia hata James Sangi, kwa sababu James Sangi nilivyomtaka Dulla Mbabe, sawa? James Sangi alisema bwana hiyo ina noma tutaipiga. Ushaona bwana? Na kwa Dulla Mbabe kwa sababu mtoto wa kiume yule. Ushaona bwana kashashiba maziwa mama yake. Bwana vipi shosho? Dulla Mbabe akasema tuweke mzigo tufanye kazi, na kazi ifanye ifanyika. Na yeye kama kweli mtoto wa kiume, sawa bwana, na anajua anajiamini kitu anachokifanya. Tuache maneno ya taarabu. Sawa bwana, Watanzania wanahitaji kuona ladha, wanahitaji kuona show. Yaani kama uko fresh aje kutia saini. Wewe bwana we show we show show.
Shosho.
We Hasani, haina kwambe nani mwanangu? Yaani bendera chuma, mlingoti chuma. Haina kwambe nani mwanangu? No easy. Show show mwanangu.
Shosho.
Show show. Show show. Dragon. Nakwambiaje? Umesikia ndugu zangu wa Tanzania? Wa Tanzania mimi nawaambia. Sawa bwana. Hasani akikubali. Sawa bwana, Hasani ametoka amekubali. Mimi hata nitupike shilingi ngapi hiyo hela hata kwangu mimi apewe yeye. Hasani akitoboa. Naambiaje Hasani akitoboa? Dragon mimi sitaki kuongea sana, sawa? Ila kama unaweza mwanangu kutia wino. Tusiongee sana. Maana kila siku huko mtandao kama jana anasema mimi sijui napigana na Levi nini. Mimi kitendo na mambo yake kikweli mimi sikupendezewa nacho kwa sababu mimi maneno kaongea ameshatoka nje ya uwanja. Sawa bwana? Kwa hiyo anazi yake. Alafu mwisho wa siku yeye kama yeye anajionyesha ni bora katika hata kwenye ngumi huku nje, lakini ndani ni mwoga. Sawa. Kwa hiyo basi wazalishia Tanzania, wewe kweli wewe sema Tanzania wani. Basi Tanzania ni pigana na toa. Umeona? Asiende kwa Dulla. Dulla Mbabe anamuogopa. Sawa. Umeona? Ndio maana akanikabidhi bwana akampige Dulla. Sasa kama kweli anaweza aje kutia wino, alafu nikuonyeshe kazi. Yaani mwanangu maji ya kunywa utaita mma. Mako dinda, mako stamina. Bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho. Ize.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.